Benywange wachungaji nsota kio maliza maliza benywange wachungaji muna kasoro enaba mwimbaji ole mukemba kwaya alafu bino abwasibi bifunga maziwa ibi momone ocho muonyesha binywa wachungaji, ocho muonyesha binywa wachungaji bifunga maziwa siku mwakili ni akili feki sana. Wewe huwezi kwenda kumtukana mwanamke ya kwamba wewe unakuja kunizalia vyura hapa, mpaka familia yote inamuweka yule mama kama vile ana heshima ndani ya ile ndoa. Unasikia, anajua ile ndoa ambayo mimi nakuja kuvunja. Mwanamke ana haki azae watoto wa kike, azae watoto wa kiume. Ni wewe mwanaume ndio jinsi ulivyopangiwa na nani?
Mungu wako.
Na Mungu wako. Kama
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Na mpenzi mtazamaji wa HIGUAIN Media, leo ni siku nzuri ambayo tumekutana na mtaalamu Dingo asubuhi hapa ya leo, na anasema kuna mengi ambayo amehota na anakuja kutuambia kuweza kutuelimisha mimi na wewe tuweze kuwa vizuri na familia na jamii inatuzunguka. Twende tumsikilize mtu ambaye anakuwa anaongea maneno mazito ambayo yanakuwa na ujumbe mkubwa ndani yake. Habari yako?
salama ndugu yangu, nimemshukuru Mungu.
Hebu tuambie sasa yaliyojiri kwa siku ya leo.
Kabla sijongea, nataka kwanza nitoe majina halisi na majina mpya. Kwa siku ya leo mimi naitwa jina kuja kuondoa vikwazo.
Jina kuja kuondoa vikwazo.
Jina kuja kuondoa vikwazo
Wewe kila siku jina zitakuwa nabadilika.
zitakuwa zinabadilika gisi vile Mungu anavyonijalia. Jina kuja vikwazo kutoka ni kwa ajili watu wengi wana vikwazo sana ndani ya mioyo yao. Kwa kweli watu wengi wanafurahi sana na matusi. Tunaenda kwanza kwa njia ya matusi. Watu wengi wanafurahi sana na majira ya matusi. Sio kila majira ndio inatakiwa watu kupata matusi kila wakati. Tuna jamaa nyingi hapa duniani ambao hazizoei matusi. Kama sisi Wakongomani hatuzoei matusi, na matusi tena kuumiza. Lakini nasikia tu hapa Tanzania matusi, bora mtukanane, msipigane ngumi. Lakini sasa watu wanashuana, kwa nini tena mtu aende akamshtaki mtu kule mahakama na ule mtu aitwe? Kwa nini wewe ulimtukana mwenzako? Kwa nini ulimdhalilisha mwenzako? Hii sio kweli. Sijasema eti mimi nimemtaja mtu kwenye mtandao ama nimetaja jina la mtu. Sasa tuache huko, hii ni ndondo tu ambayo nimetaka niweze kutoa kuhusu habari za matusi. Hili nitaliongelea kwanza mkiswahili, baadaye naenda kulimalizia mkibembe, kwa sababu Kibembe ndio lugha yetu kabisa. Watu wengi kuzaa kwao ni mipango ya Mungu, gisi Mungu alivyokujalia wewe mwanaume. Ukiwa wewe ulipangwa na Mungu, utakuwa unazaa tu watoto wa kike, watoto wa kike, watoto wa kike, njoo haya haya. Lakini tu matusi gisi mimi ninavyokuja kuisikia kwenye masikio yangu, na hii masikio yangu mimi sipendaki matusi. Ndio maana leo nimetaka nije nisonoe hii ila watu waweze kujua kweli hii sio kweli.
Labda elimisha kwanza vizuri hapo kuhusiana na matusi. Matusi manake vyura ni watoto wa kike.
Vyura ni watoto wa kike ambao mimi niko nasikia kwenye familia nyingi hapa kambini.
Hao vyura wana maala. Wewe unajua maala?
Mahala labda wewe unieleweshe sasa.
Alafu nani yale matukunyema yale
Matuku nyema.
hawajui.
Matuku si kuna matuku ambao watu wanatumia.
Zile gwedegwede zile ndio zinaitwa maala. Sasa wewe unakuja kuwaita vyura, maanake vyura vinakuwa na maala mengi sana.
Hii ni kweli. Kwa sababu ya nini mimi nitaki kuelewesha hapa? Utakuta mimi Jingo nasema sasa, mfano mimi jina mpya kuja kuondoa vikwazo. Jina kuja kuondoa vikwazo. Kama mimi naoa mtoto wa kike, huyo mtoto wa kike mimi nimepewa kuzalisha vitoto vya kike, vitoto vya kike.
Hawa watoto wamekuwa wanaanza kuolewa ama kupata wachumba. Utasikia tu watu wengi wanasema kile kibibi cha Jingo kina zalaka vyura tu. Sasa hapo ndio kwenye mimi niko nataka kusema hakuna mwanadamu awe mwanamke awe mwanaume, hakuna mwanadamu chura.
Na kwa nini waitwe vyura?
Ni tabia za watu tu, mjengo tu, wanataka mwanamke awe anazaa watoto wa kiume, watoto wa kiume, asizaa hata mwanamke.
Lakini mimi naona wanaitwa vyura kwa sababu ya maala tu, sio bure.
Labda wewe utanielewesha maala inasemaje, labda utanielewesha mimi nipate kuelewa.
Haujaelewa maala?
Sijaelewa na upate kunipa ufafanuzi.
Maala ni unajua mwanamke sawa, maala ni vijana walijundia kwa sababu baada ya kuja kuona wanawake wengi wanakuwa na shepu kubwa, wale wenye mashepu makubwa makubwa wale wakaita kuwa maala. Na kila mwanamke lazima awe na shepu na muonekano mzuri, lazima awe na maala. Sasa wewe unasema hujui maala.
Sasa hatuko huku kwenye huko naongelea. Huku kwenye tuko tunaongelea ni mambo ya matusi.
Matusi.
Matusi ile ambayo inaumiza. Si ndio maana pale nimesema hivi. Hapa Tanzania msipigane mangumi. Mfanye nini? Mtukana, lakini watu wanatukanana sana. Baada ya kutukanana sana mwingine anaenda kushtaki mtu mahakama. Huyu mtu amenitukana sana, mahakama pale inakuita. Sio mahakama inakuja kukamata kwa kinguvu. Kuna mtu ambaye anaenda pale mahakama, wewe unaitwa na SMS. Bwana, kwa nini wewe umtukane huyu mtu? Ni sheria za hapa Tanzania tu zinasema watu washuane lakini tusipigane. Wewe unawekwa ndani. Nani ambaye alikwambia wewe umdhalilishe mwenzako? Hivi tuko tunaviona hapa Tanzania, na sio hapa tu Tanzania, hata Kongo, Burundi, kote huko. Mahakama inakataa matusi. Kwanza niko naomba pia serikali zote za ulimwengu sisi zinakataa hata matusi, kwa sababu matusi inaumiza mtu. Sisi watu hivi gisi tunavyopishana sura na njoo gisi akili zetu gisi zinavyofanya nini, njoo gisi zinavyopishana, unasikia?
Napishana
Sio kila mtu ambaye ataweza kwenda mahakama, hata apate ile SMS anasema mimi sitaki, kwa sababu sheria za hapa zinasema watu bora washuane lakini wasipiga. Sasa huyo anakwenda kunishtaki kule mahakama, na nyinyi tu mnachukua kalamu mnaanza kuandika, hadi mtafute mtu. Kwa nini? Na tunafuata sheria za nchi. Sasa mimi niko nataka kusema wale watu ambao wanaotukana, wabibi zao akili zao hazikumwakili, ni akili feki sana. Wewe huwezi kwenda kumtukana mwanamke ya kwamba wewe unakuja kunizalia vyura hapa, mpaka familia yote inamuweka yule mama kama vile ana heshima ndani ya ile ndoa. Unasikia? Anajua ile ndoa ambayo mimi nakuja kuvunja. Mwanamke ana haki azae watoto wa kike, azae watoto wa kiume. Ni wewe mwanaume ndio jinsi ulivyopangiwa na nani?
na Mungu wako.
Na Mungu wako. Kama ni Mungu wa mbinguni aliyekukupangia wewe unazaa watoto wa kike ni yeye. Kama yeye alikupangia wewe unachanga changa ni yeye. Lakini kwenye jamii nyingi sana wakina mama hawana amani. Tunaona hata wengine ambao wana mdomo mrefu wanakuja kutuzalia vyura hapa hapa kwenye familia yetu. Sasa wewe unasema anakuja kuzaa vyura hapa kwenye familia yenu. Wewe ni mwanaume ama wewe ni mwanamke? Wewe suku chura tu. Kwa hiyo mimi nataka kuvunja wanaume ambao wanaosema hii matendo na kuweka wakina mama bila afya nzuri. Serikali hiyo inachukua hatua ya kufunga watu, kwa sababu wanaopanga mipango ya mtu kuzaa ni Mungu mwenyewe. Mnanisikiliza nyinyi wakina mama, mtanisikiliza. Mimi nasema naitwa jina mpya kuja kutoa vikwazo. Wewe kama una kikwazo na mke wako, usingilioa mwanaume mwenzako, mnazaa naye. Kwa nini unaenda, kwa nini wewe ulienda kuoa mwanamke wakati wewe unaoa yule mwanamke kabla hujazaa ulikuwa umeshaoa chu? Alikuwa ameshaoa chura tayari. Kwa hiyo mimi nataka kuja kusema mimi niko mtu wa maono nyingi sana, ambao wengine maono haiwezi kuwa na watu wengi kunitukana mimi niko msazi, mimi Jingo ni jina gani? Mimi mnauliza maana ya jina, mimi mnauliza maana ya jina. Sio kusema sema kama vile kupepuka. Wewe kama ujue kitu acha nacho. Ndio maana nimetaka kuja kusema ya kwamba tuache matusi ya zinaa hata kama imekaribishiwa. Huyo aliyowaambia matusi ina msingi, huyo ni mpumbavu, hana akili. Huyo ni mpumbavu kabisa, hana akili. Muweke wakina mama huru dunia mzima, muweke huru na kuzaa watoto. Wakati watoto wanaolewa, nyi familia mnakuja, washangazi mtu, wajomba mtu. Kwa nini wewe uliowesha watoto wote hapa bila sisi watu? Sasa si ni vyura?
Hivi ni vyura. Sasa kwa nini kufuatilia mambo ya vyura? Amtukani yule mama, mnanitukana mimi Jingo, mimi njo niko nazaa vile vyura. Na kama mimi niko nazaa vile vyura basi vitakuwa vinakuja kupata wanaume pale, vinaolewa, mimi naweka hela mfukoni. Lakini ile mambo ya kufuatiliana kwa jamaa tuache. Bandoko chane mwabyo tane china ni mubuchi bwa china labo besi la achichuma tu ya bikwazo. Na bonge binu vitu Swahili na shitaka nishibyonge ebembe sasa. Ni motakitenda obana na bibunde bya babembe dunia mzima, Kongo wetu na onge os ule betu babembe Malawi, Mozambique, Kenya, Zambia, Burundi, Rwanda, Uganda. Mala matusi mito atu abakina mama mala tangu nusuku tole anena amo. Male matusi mamu lushu ujinga tu. Bechu tushile batu wazima lakini tu emu etabia bitu teba nyu etu. Bechu atu wazima inono mongale nywanu namya mana china mwenchi. Mya mana china mwe. Ole bingi bibatu bikyungwa abo yuma itenda mya omoma sola yenyewe tu yo hakikisho bushentu mzima sana. Na bino bitushile batu wazima bakina mama na bakina baba na ba ombaka. Tutangu sehemu yitangu ombele cha akili matusi mamu bamanga mangi tata plafwele nyumba. Ele ngena sana na misa. Tomotaki tenda bino bala batu ba moto to bakina mama. Ano moto tobotela biola. Ano moto tobotela byana bya biola. Na biola longe bina shibanda bile. Yani obe no myana bibi obe mobe ndamuki wa biola. So macha takiwa na probleme. Machana takiwa na probleme, takiwa na probleme. Ona probleme alo no myana. Nobe kama ule mubutisho be machi biola batu o basha ya obe macha moto bota bota biola ye. Obongi no se wabimba mocho to bota biola mama tusi manimo ema untanda ima nimo taki bwela nubo hosu kale mbembe bitukibo chatole babembe tole anna chicho akili chito anto ana tangu nusuku tarehe cha nusuku to tarehe mabele na chibele cha mwechu wa yenda tole ana matusi temamo na machana na haki etabu ya Petro wa kwanza bisato mwenji atina ni utube heshimu ba achana tuheshimu sasa obole baba we para tu para te emu ita achi. E para e ete achi sasa muda we pari eta achi sasa. Oye baki batumanga bana biala lakini anyu ala osangobe baba mzima to ajeshi mia osangobe mama mzima to inyemia. Ye. Onale ne mwele achacho to bote to viola. Ndo wako ndo mbele yake ubinyeke to wako ndo mbele yake. Mbona bongo abota viola. Sasa mamu imatusi manile mo ema natashine hata bange batu bo support eno etu na bale Marekani bo support tibishi byange ngusu kuito ana matusi eti mama ona bele weekend bo machana kyo bota viola tonalo konda machano nalo konda lumyana nobe washiba gobuta lumyana niyo tometa ya mesali hata ni mtoto mjinga ni mzigo wa mama yake, mtoto mjinga ni upumbavu wa baba yake, kwa sababu mtoto anapata education kwenye kuko baba yake. Mwana akipata education leseki, eske mwana akipata education lenyake tole ana chicho tabia chito ana tu ana tuyende sasa mda wabe binini nami amana china mwenji momanya binini moto abwanyu ena tocha mtandaoni momanya binini moto abwa ni moto abwanyu nishile ntu mzima na bila binishile ntu mzima nishile na onda manya akili na bino binima otende bitomango to onda manya apa ni baole mubaba mlefi waola mboka machani to wasano be machi to wa ba ombakole nabo bare ati lakini pare ele angalangano tu ile ima tu. Benywange wachungaji na nsota kio maliza maliza benywange wachungaji muna kasoro enaba mwimbaji ole mukemba kwaya alafu bino abwasibi bifunga maziwa ibi momone ocho muonyesha binywa wachungaji ocho muonyesha binywa wachungaji bifunga maziwa wa binywa wachungaji tumushina control obandala banakwaya benu ba ombaka no sungungwa ombaka wata rasa nchwe wabe nani tibishibya ngeno debedesha tibishibya ngeno buma ngoso papa bose batu bose binywa wachungaji iyo iwajibu wenu niona anaona kanisa tole.
Kanisa te nikyo tenda kyo usuku wetu kanisa teshi ya mtu. Kanisa ile ya batu boss bana balo ngai ile la kanisa. Lakini usuku makanisa mu ulimwengu na nonkambe kwanza kanisa chile bi. Chicha ee. Kanisa chamanga banga bashimu ete chile chabo. Etere ya sekina nyagi. Tebishi ngene. Toma ngoma nale mapungufu nkanisa mwana kwaya ale mabe amu asese bwa bandola yo matu. Iwa chwa ongoshi chu anachwa kena nafasi. Lakini wenyewe wachungaji imona malama bele ni imona vifunga bazio mmonera. Etu inataki tenda tole ana matusi mami tu atu abakina mama nibo bamobota biola mfamilia shataki ungo mama tusi. Oso nakili a ome ya mpasapoti untanda. Ya mpasapoti untandao. Hata bandoko chana na bakina mama bale Marekani baungwe byangine. Na Mungu atwelele lelo China na buibi baibi benyu bange. Mona ana buibi paka binu bwetani no. Au bubuli buibi sugu bwabile buibi. Buibi tobo owa buibi we buli bila bila no se bule bila bila no se ele rangi yawa oyo pakwa yenge. Buibi tupunguzane nabo ombaka tumangono nda majira wa mwana bile so ya Kongo yunda mabala oyo bondera ba M23 mabala olibolepa. Asante amanga sana naye to Kongo Mungu ebe amalembe. Unasikia venyiko ngaya? Kongo yetu Mungu ataiweka kwenye amani nzuri, na Kongo italeta amani dunia mzima, na hakuna mnofu wa Kongo ambao utanyang'anyiwa. Mwe macho sana wa ndugu zangu wa Kongomani huko, hakuna Kongo ambayo itaenda sehemu. Ni kama vidole vitano hivi. Hivi vidole vitano kimoja kikiondoka, hao watu wanne hawana kazi, hawatafanya kazi. Kongo haitachukuliwa hata sehemu moja, itakuwa Kongo imara, na itakuwa Kongo ya milele na milele. Haitachukuliwa hata kama mnafuataka.
Bwana, asante.
Asante na Mungu atubariki kwa hayo.
Nahisi umeshapata usia kutoka kwa jina gani pale ulisema?
Mimi nimesema naitwa jina mpya kuja kuvunja vikwazo vya watu wote ambao wako na vikwazo na matusi ambayo ina akili. Juu hili.
Haya bana, anaitwa jina mpya kwa wale kuja kuvunja vikwazo kwa wale wote waliokuwa na vikwazo ndani ya mioyo yao. Na sisi nimepatia hapo.
Sawa. Basi.
Haya bana, jina mpya ameshaongea mengi sana bana.
Nataka tuende.
Mimi J4G kutoka HIGUAIN Media, asante kwa muda wako. Baki hapo hapo uweze kupata matukio kila siku, kila muda, wakati wowote, wakati mwafaka. Baada ya hapa ni HIGUAIN Media, mimi ni J4G, chao.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.